Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza hizi brownies tamu ajabu. Nikiwaambia ni tamu basi muamini. Kama mnavyoziona eh? Ah, yummy. Kwa mahitaji utahitaji nusu kikombe na vijiko viwili vya siagi iliyoyeyushwa, kikombe kimoja cha sukari. Utachanganya mchanganyiko wako vizuri. Kama una mashini kama mimi utachanganya kwa dakika 1 hadi 2. Kama hauna mashini unaweza ukatumia mchapo, sawa pia. So utachanganya mpaka siagi yetu na sukari iwe creamy kama hivyo unavyoona. Alafu sasa nitaanza kuvunja mayai yangu. Nitavunja moja moja. Usivunje mayai yako pamoja, in case yai moja limeharibika litaharibu yai lingine. So nitaweka mayai mawili, vijiko viwili vidogo vya arki ya vanila. Alafu nitachanganya tena vizuri mpaka tu mchanganyiko wangu ushikane. Usichanganye sana. Okay? Yeah. Kama hivyo tosha. Alafu sasa hivi nitaongeza nusu kikombe cha chocolate chips nilizoyayusha, pamoja nimeongezea na lozi ambazo nilizikatakata. So hapa mimi nimetumia milk chocolate chips, sijatumia zile semi sweet. So nimetumia nusu kikombe. Utachanganya tena mchanganyiko wako vizuri mpaka kila kitu ishikane. Alafu nitaongeza robo tatu ya unga na robo kikombe cha kokoa pamoja nusu kijiko cha chumvi. Utachanganya mchanganyiko wako tena vizuri. Usikoroge kwa sababu hatutaki kukoroga mchanganyiko wetu. Unatakiwa ufold in kama hivyo ninavyofanya mie. Unasemaje kufold in? Anyway, kama unajua kufold in nini kwa Kiswahili, comment hapo chini. So utafold in mchanganyiko wako mpaka ushikane vizuri. Baada ya kila kitu ishashikana, nitachukua pani yangu ambao nitabekia brownies zangu. Nitaweka parchment paper, alafu nitapakiza na siagi tena, alafu nitamimina mchanganyiko wangu wote ndani. Kila kitu.
Alafu utatandaza, uhakikishe ume distribute evenly. Na hiyo distribute evenly nao nini ni Kiswahili? Okay, comment pia hapo chini kudistribute evenly Kiswahili ni kufanya nini? Kugawa sawa sawa? Okay, kama hivyo. Hakikisha kila kitu kipo sawa. Alafu unatakiwa upige kidogo mchanganyiko wako kabla hujabake. Na utabake kwa dakika 30 kwa moto wa 180 degrees Celsius. Baada ya dakika 30, sasa hivi tutatengeza chocolate yetu ambayo tutaweka juu ya brownies. So nimetumia hizo dairy milk. Nimeyayusha dairy milk mbili. Alafu nitachukua plastic ambayo nitaweka chocolate yangu. Kama uko na piping bag vizuri zaidi. Mimi sikuwa na piping bag, so nimetumia tu mfuko, which is okay. So nimetumia mfuko, nimeweka ile chocolate yangu ambayo nimeyayusha. Okay. Alafu nitachukua brownies zangu ambazo zishapoa kama baada ya nusu saa hivi. Nitaanza kuzipambia na hiyo chocolate ambayo nimeyayusha juu. Yeah. So unaweza ukaweka chochote. Mimi nimeamua kuweka chocolate. Kama unataka hivyo hivyo tu plain pia sawa. Mimi napenda kuzipambia brownies zangu, niziweke chocolate juu kama hivyo. Unajua tena. Alafu sasa nitaanza kupangia strawberries. Nitachukua strawberry moja nitakata mara mbili. Alafu nitaanza kuweka vipande vipande kama hivyo. Utapambia vovote unavyopenda mwenyewe. Mimi nimechagua hii design. Kama wewe umependa design nyingine, fanya. Mimi nimependa hivi. Kawaida nafanya hivi yani. So sasa hivi alafu nitawekea blueberries. Pia nitachukua blueberry moja, nitaikata tena mara mbili. Actually no, mara moja. So nitapata blueberries mbili. Alafu kila blueberry nusu nitawekea hapo karibu na strawberry kama hivyo unavyoona. So utapangilia vizuri. Alafu sasa hivi nitaanza kuweka alama ya wapi nataka kukata brownies zangu kama hivyo unavyoona. Na wewe unaweza ukakata vovote vile, sio lazima ukate kama mimi, sio lazima upangilie kama mimi. Kama unao design yako mwenyewe unapenda, fanya. Okay? Yeah. Alafu sasa hivi nishakata brownies zangu kama unavyoziona. Tamu sana, na hii recipe nao ni rahisi. Unaweza ukalia chochote kile, chai, kahawa, ice cream. So utachukua brownies zako, unaziona. They are very fudgy and crispy at the top. Yani tamu tu sana kusema ukweli. So utachukua brownies zako, utazipangilia sehemu ambayo unataka kuziserve. Kama utaziachia hapo hapo kwenye chopping board, pia sawa.
So mimi nimechukua zangu nimeweka kwenye kisahani kama hivyo. Na kama umependa hii video naomba ulike ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Na usisahau kusubscribe na kubonyeza hiyo kengele iliyopo pembeni ili usipitwe na mapishi yote nitakayo post baadaye. Na kama una swali yoyote naomba ucomment hapo chini. Na maasalama.